Naam, muulizaji mwingine anasema asalamu alaikum, naomba nifahamishwe huu muhalili ni kama vipi? Muhalili tunatumia katika Kiswahili kwa sababu katika hadithi ya Mtume imekuja laana Allahu almuhallil walmuhalla lahu, Mwenyezi Mungu kamlani mwenye kuhalalisha kumhalalisha mtu na mwenye kuhalalishiwa. Yaani makusudio ni kwamba mtu kamwacha mke wake talaka tatu, hana tena njia ya kumrejea, mfahamiane, au kwa njia yote ile ambayo kwamba hana njia ya kumrejea tena, ila aolewe upya. Kwa hivyo mkapanga nyie, ikiwa utapanga wewe na mume au utapanga wewe na mke au utakusudia mwenyewe katika moyo wako pasi na kumwambia yoyote kwamba wewe unakwenda kumuoa yule mwanamke halafu umwache ili apate kumuoa yule, apate kurudi kwa mume wake wa mwanzo. Hiyo ndio kuhalalisha. Kwa hivyo hii haikubaliki kama Mtume sallam alivyoeleza mwenyewe na kufundisha kwamba mpaka aolewe ndoa sahihi ambayo kwamba haina ghishi tena. So hivyo tu hata tadhuqa usilataha wa tadhuqa usilataka, mpaka uonje kiasali chake na yeye aonje kiasali chako, yani mpaka mwingiliane. Mefahamiana eh? Kwa hivyo ni hivyo, wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.